Wa guys, ni kwanyitana huko kwa Wagikuyu kwa kina Rachel Wandeto Muthoni kuna waka kuwaka. Mnakumbuka huyu mwanamke mwenye alikuwa amejitattoo tattoo ya President Ruto? We, bwanake amekatazwa kumzika. Analia analia, lakini ameambiwa Rachel Wandeto atazikwa Kirinyaga kwa babake. We! Ndio maana wanaume mnaambiwa mupeleke mahari. Ukishaoa mtu peleka, hata kama utapeleka paka. Imagine wamekaa 14 good years. Saa hii bwanake watoto atakuwa anawaonea view sasa, na ni watoto wake. Kaburi ya bibi yake atakuwa anaionea view sasa, na ni bibi yake mwenye walikuwa wanalala kwa kitanda moja, lakini akaamua kuchora tattoo ya Prezo na akasahau kuchora ya bwanake. We, wanawake tusikuwe wajinga hivi. Wakati ambao umeolewa, enda pelekewa mahari. Maybe hata Rachel Wandeto Muthoni sahi akiamka angetaka kuzikwa na bwanake, lakini bwanake amekatazwa na wazazi wake, ma brothers. Guys, nasikia amefukuzwa huko karibu hata wamuue. Guy, Wakenya, ogopa Wakenya. We, kumbe Wakikuyu wanakuwa. Imagine huyu jamaa ameenda kunegotiate kama anaweza toa mahari, atolee Rachel Wandeto Muthoni akiwa bado amekufa, amtolee mahari, ndio sasa apewe mwili amuzike kwake. Wazazi wamekataa. Ama huyu jamaa maybe aliona pesa ama anaona vile Rachel Muthoni anaongelelewa na Ruto, anaona ni kama watapewa kitu. Ama hawa watu wako na mvurutano wa pesa. Why is it that it is impossible? Na huyu jamaa si eti ni yeye alichoma Rachel. Although it was allegedly, allegedly, mark my words, inasemekana yani ilikuwa ni kama huyu jamaa ni yeye alitumana pia Rachel afanyiwe hivyo vile alifanyiwa. Yani a lot of shenanigans. Ah, forget about those stories. Lakini wewe maoni yako ni gani? Rachel anapaswa kuzikwa na unaona ni vizuri huyu jamaa vile alikuwa ameenda kutoa mahari apewe mwili ni vizuri, ama wewe unaona afadhali Rachel Wandeto azikwe tu kwa babake, kwa wazazi wake? Hmm? Unajua sasa huyu dem Rachel Wandeto akizikwa kwa wazazi wake, walai bwanake hata waiona watoto, na mimi hata namhurumia. Sasa ataanza tena life. By the way, a house without conflict is not complete. Watu hukosana. Unajua sasa walikuwa wame divorce kidogo juu ya maybe 1 2 3, lakini Wakenya wamejaa ngori, wanamwambia si mlikuwa mmeseparate sijui whatever. Eish, mpaka unajiuliza haki jamani. Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Yaani mimi hata mimi mwenyewe siamini kama Rachel Wandeto Muthoni alikufa. Yaani kakitu tu kidogo hivi unajipata Sayuni. Hmm? Rachel Wandeto hakuwa anajua kama hii yote itafanyika. Hakuwa anajua kama hiyo tattoo yenye atachora ndio itafanya aende haraka haraka hivyo. Ameacha watoto. Mwenye hata alikuwa amemchora hata ashughuliki. Sasa hii mwenye alikuwa amechorwa kwa hiyo tattoo anapaswa kuwa ameshapeana mamilioni kadhaa. Mamilioni za kuzika mwili, mamilioni za kuangalia watoto, mamilioni za kuwasomesha, na hata achukue hao watoto awasomeshe mpaka ile siku atamaliza shule. Lakini yeye saa hii ako huko akiscript vile atatakiwa akiwa kwa stage. Hmm? We, ni mbaya, ni mbaya guys. Yani now you are breathing.
Next minute you are no longer there. Wala hii kifo ya Wandeto imeuma watu wengi sana. Na pia let it be a lesson to many of you. Na hata hiyo tattoo nasikia kwa Bible, kuchora tattoo ni haramu. Wanawake, lakini wanawake bana. Wanawake hawasikii kabisa. Wanawake na vile walizikwa pale Shakahola na Pastor Mackenzie, hawasikii kabisa. Wanawake na vile tuliona wamerushwa pale Pipeline Embakasi Kware, hawasikii bado. Wanawake nimeona kwa Kanyari wamechora matattoo, wanasema ati panga kasana Kanyari. Wamechora matattoo, wamejaza huko kwa hey, shatabola si hey. Mungu atuonekanie. Juu ni mbaya, ni mbaya guys. Lakini nahurumia huyu mwanaume yake. Maybe alikuwa anapenda Rachel 100%. Sasa hata hawa wazazi hawaoni Rachel ndio alikuwa na makosa, Rachel ndio alikosea. Si Rachel ndio alikosea, mbona alienda kuchora matattoo za wenyewe? Yaani guys, mkifanya ile kitu, eh? Wakati ambao mnafanya ile cha mama, ati unaona picha ya Ruto hapo, ya mwanaume mwingine hapo, na nyinyi mko mechi. Ai, kakitu hata kanabweka, kanalala tu, kanalala tu. Ai. Pia mimi ningekuwa mimi bwana ya Rachel, pia mimi ningeboeka tu. Ningeboeka tu. There is no way utaenda uchore mwanaume mwingine tena kwa kifua na uko na bwana, alafu uende viral na ufanyishwe mainterview huku kote mpaka watu wa UDA wakutembelee na uko na mzee. Ai, it is not applicable for me. I can't dare imagine. How comes niko na mzee alafu niende nichore tattoo ya mzee mwingine hata kama yeye ndio president of Kenya? Niko na mama, niko na baba, niko na watoto, niko na bro, niko na sis. I have my cousins na sijawachora. Ni nini hiyo itanisukuma kama sio ushetani niende nichore ati tattoo ya mwanaume mwingine and I'm totally married, hata kama I'm not fully married? Aish, Wakenya tuache ujinga bana. Saa zingine ni sisi tunajiletea haya mambo yote. Anyway, my sincere condolences to the family of Rachel Wandeto Muthoni. May her soul rest in peace. Sisi wote ni wapita njia, tusiongee mbaya. Tupatane kwa comments, muniambie ni vizuri vile family ya Rachel Wandeto wamefanyia bwanake. Sahi Rachel Wandeto Muthoni akiamka hivi atasema azikwe wapi? Maoni yenu ni gani?